Ninakusalimu kwa jina lipitalo majina yote, jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Karibu katika mfululizo wa masomo ya Kesha la Asubuhi. Na hii ni Julai 25 ya mwaka 2024. Kabla hatujalianza somo letu siku ya leo, ni kualike tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, ninasema asante kwa ajili ya upendo wako wa pekee maishani mwetu. Ninakushukuru kwa namna ambavyo umetulinda na kutuongoza. Endelea kudumu kufanya hivyo na kuzidi. Sio sisi tutakavyo, bali mapenzi yako yatimizwe. Asubuhi ya leo tunapoenda kujifunza somo hili, tunaalika uwepo wa Roho Mtakatifu uwe pamoja nasi sasa na hata milele, katika jina la Yesu, amina. Mada ya leo inasema kuondolewa kwa dhambi. Imejengeka katika kitabu cha Ufunuo sura ya 3 aya 5. Neno la Mungu linasema, yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zake. Maisha ya wote ambao wamemwamini Yesu yanachunguzwa upya mbele za Mungu pale vitabu vya kumbukumbu vinapofunguliwa katika hukumu. Wakili wetu anawasilisha kesi za kila kizazi kinachofuatia, akianza na wale waliowahi kuishi duniani na kumalizia na walio hai sasa. Kila jina linatajwa na kila kesi inachunguzwa kwa undani. Majina mengine yanakubaliwa na mengine yanakataliwa. Mtu anapokuwa na dhambi zilizobaki kwenye vitabu vya kumbukumbu zisizotubiwa na kusamehewa, majina yao yataondolewa kwenye kitabu cha uzima na kumbukumbu ya matendo yao mema yatafutwa kutoka katika kitabu cha Mungu cha ukumbusho. Wote ambao kwa kweli wametubu dhambi na kwa imani kuidai damu ya Yesu kuwa dhabihu yao ya upatanisho, wamepata msamaha ulioandikwa mbele ya majina yao katika vitabu vya mbinguni. Kwa vile wamekuwa washiriki wa haki ya Kristo na tabia zao zinaonekana kuwa zinapatana na sheria ya Mungu, dhambi zao zitafutwa na wao wenyewe watahesabiwa kuwa wanastahili uzima milele. Mungu mwombezi anawasilisha ombi kwamba wale wote ambao wameshinda kwa njia ya imani katika damu yake wasamehewe makosa yao, kwamba warudishwe kwenye makao yao ya Edeni na kutawazwa kama warithi pamoja na yeye mwenyewe kwenye mamlaka ya kwanza. Wakati Yesu anaomba kwa ajili ya raia wa neema yake, Shetani anawashtaki mbele za Mungu kuwa wakosaji. Sio kwamba Yesu hazioni dhambi zao, bali anaonesha toba yao na imani na anadai msamaha kwa ajili yao. Anainua mikono yake iliyojeruhiwa mbele za Baba na malaika watakatifu, akisema, ninawafahamu kwa majina. Majina yao yanabaki yakiwa yameandikwa katika kitabu cha uzima, na kuhusiana nao imeandikwa, watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili. Ufunuo sura ya 3 aya 4. Wakristo wanaweza kukuza imani kila siku kwa kumtafakari yeye ambaye amechukua kesi zao, kuhani wao mkuu mwenye rehema na mwaminifu. Hii ni Julai 25, mada inasema kuondolewa kwa dhambi. Na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo la Kesha la Asubuhi siku ya leo. Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo idumu kuwa nawe sasa na hata milele. Amina.